Rais Donald Trump alitoa hotuba yake ya kwanza mbele ya kikao cha pamoja cha bunge tangu kuanza mhula wake wa pili Januari 20.
That America's momentum is back, our spirit is back, our pride is back, our confidence is back, and the American dream is surging bigger and better than ever.
Mwelekeo wa Marekani umerejea, ufahari wetu umerudi, imani yetu imerudi, na ndoto ya Marekani inakuwa kubwa na bora kuliko ilivyowahi kuwa kubwa.
Lakini dakika 5 tu baada ya kuanza, mbunge wa chama cha Democratic Al Green kutoka Texas alianza kupiga kelele akisema kwamba Trump hana haki ya kupunguza bima ya afya, miradi ya misaada ya serikali kwa ajili ya bima ya afya kwa watu maskini.
Mr. Green, take your seat. Take your seat, sir.
Green alisindikizwa nje. Trump alimulika ushuru mkubwa aloidhinisha Jumanne dhidi ya Uchina na majirani wa Marekani, Mexico na Canada. Washirika watatu wa juu wa kibiashara wa Marekani wametishia kulipiza kisasi na kusababisha masoko ya fedha kuyumba huku kukiwa na hofu ya vita vipya vya kibiashara.
There'll be a little disturbance, but we're okay with that.
Kutakuwa na changamoto kidogo, lakini tuko sawa na hilo. Haitakuwa sana.
Mapema wiki hii Trump alisitisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine kufuatia mkutano wa Ijumaa uliofanyika katika ofisi ya rais pamoja na Rais Volodymyr Zelensky kuhusu makubaliano ambayo yangeipa Marekani haki ya uchimbaji wa madini nyeti ya Ukraine, ikiwa ni sehemu ya juhudi zake za kuishinikiza Kiev kusaini makubaliano ya kumaliza vita dhidi ya uvamizi wa Russia nchini humo.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Wakati huo huo, tumekuwa na mazungumzo na Russia na tumeona ishara muhimu kwamba wako tayari kwa amani.
Katika kutoa majibu ya Wademokrat, Senator Elissa Slotkin wa Michigan alimulika majibizano makali kati ya Trump na Zelensky.
With moral clarity. And that scene in the Oval Office wasn't just a bad episode of reality.
Tukio hilo katika ofisi ya Oval haikuwa tu kipindi kibaya, lakini ilitoa muktasari wa mtazamo mzima wa Trump kwa dunia. Anaamini katika kushirikiana na madikteta kama Vladimir Putin na kuwapiga teke marafiki zetu kama wa Canada. Anaona uongozi wa Marekani kama shughuli za kibiashara.
Wademokrat wengi walionyesha upinzani wao wakati Trump alizungumza kwa kuvaa sare za rangi ya pink ili kuashiria sera za Trump ambazo anasema zinaathiri vibaya sana wanawake na familia, na kushikilia mabango madogo yakiwa na maandishi kama Musk anaiba, ikimaanisha juhudi za bilionea wa teknolojia Elon Musk kupunguza urasimu wa serikali kwa kufuta kandarasi za serikali na kuwafuta kazi maelfu ya wafanyakazi wa umma. Trump alirudia tena wito wake wa kurudisha mfereji wa Panama na kuchukua Greenland, lakini hakutaja madai yake ya kuwaondoa Palestina kutoka Gaza. Alizungumza kwa saa 1 na dakika 40, hotuba ambayo inasemekana ndio ndefu zaidi ya rais kutoa mbele ya bunge la Marekani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.